Msikilizaji, karibu katika mwendelezo wa simulizi ya yaliyonikuta katika kazi ya kutengeneza majeneza. Mwandishi wa mkasa huu ni Juma Hiza. Mimi naitwa Ananias Edgar. Pili, ile sehemu iliyolaliwa na jeneza ilikuwa na alama ya jeneza na pia ilinyoka kama shuka ilipigwa pasi. Hivyo niliogopa mwenyewe kurudi. Ghafla pale pale mahali palianza kufuka moshi. Lakini wakati moshi unafuka ndipo mdogo wangu akashtuka. Lakini hakushtuka kuamka, bali alijigeuza na kuangalia ubavu mwingine. Sasa aliangalia ukutani, wakati mwanzo alikuwa kama analiangalia jeneza. Nilijikuta nikishuka na ukuta na kukaa chini sakafuni. Machozi yalianza kunichuruzika bila kupenda, huku nikiwa na moyo wa wasiwasi. Nilijifikiria sana msikilizaji. Je, hali ile ni mpaka lini? Na nini itakuwa hatima yangu? Nikiwa katika kufikiria hivyo, wazo jingine lilinijia. Kwamba ni kweli kwa kutengeneza majeneza nilikuwa napata pesa nyingi sana. Lakini mara nyingi sana kila nilipokuwa nimetengeneza jeneza mchana, basi usiku wake nikilala lazima niote ndoto na lawitiwa na mwanaume mwenzangu. Hili nililikumbuka baada ya kufikiria sana usiku huo. Nikagundua matukio yote hayo yalinitokea baada ya mchana wake kutengeneza jeneza. Sijui ni nini kilitokea, kwani wakati na waza hayo, ghafla usingizi ulinijia na kulala kabisa. Nililala usingizi mzito sana. Nilikuja kushtuka na mdogo wangu ambaye alisimama mbele yangu akinishangaa baada ya kunitingisha niamke. Vipi kaka? Mbona umelala huku umekaa? Aliniuliza mdogo wangu. Nilikuwa kama naweweseka vile kwa jinsi nilivyomjibu. He, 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 liko wapi? Limekwenda wapi? Nilisema kwa sauti. Mdogo wangu aliniogopa hata mimi. Kwani wakati namjibu hivyo alisogea na kusimama mbali kidogo, lakini akiwa ananikodolea macho ya mshangao. Kaka, ni nini? Aliniuliza mdogo wangu. Akili zilinirudia nikasimama wima. Yeye akakimbilia upande mwingine wa kitanda. Nilimwambia niko sawa kabisa, ila kuna wakati nilijikuta nimechoka kulala kitandani. Ndiyo maana niliamua kulala pale ukutani. Kidogo alinielewa na kurudi katika hali yake kawaida. Nilimuuliza ni saa ngapi, akajibu taarifa ya habari ya Radio 1 imegonga saa nyingi sana. Kwa hiyo si ajabu kuwa ni saa 2 au kasoro, aliniambia huku akitenga vikombe vya chai mezani. Kumbe aliamka mapema sana mpaka kufikia hatua ya kukoka moto na kupika chai. Lakini hakuwa amefungua dirisha, ndiyo maana mle ndani kulikuwa na giza sana. Nilipotoka nje, jua kali lilikuwa limepanda sana juu. Redio ya jirani ambayo ndiyo mdogo wangu alisikia ishara ya taarifa ya habari ya Radio 1 ilikuwa ikimalizia muziki. Kwani ulipungua sauti mpaka mtangazaji alipoingilia kati. Naam msikilizaji, na sasa ni saa 3 kasoro dakika 3, 3 kamili itakuwa mwisho kipindi hiki, alisema mtangazaji wa redio hiyo. Niliwakumbuka wale wateja walioweka jeneza lao. Nikanawa na kutoka mbio nikimwambia mdogo wangu ningemfuata baadaye. Wale wateja waliahidi saa 4. Hivyo toka nyumbani hadi kazini na kwa usafiri wa daladala ilikuwa lazima nichemke sana ili kuwahi. Nikiwa ndani ya daladala niliwaza kama kweli ningelikuta lile jeneza, kwani ndilo lililokuwa nyumbani usiku. Nikiwa nakaribia kazini kwangu, niliwaona wale wateja wakiwa wamesimama nje wakionekana kuongea kwa kulalamika.
Pengine kwa kuwa kibanda kilikuwa hakijafunguliwa. Mmoja aliponiona akaangalia saa yake ya mkononi. Nahisi alitaka kujua kama niliwahi au nilichelewa. He, samanini sana jamani. Kuna mambo yaliingiliana ndiyo maana nimechelewa kidogo. Niliwaomba samahani. Lakini wao wakasema kuwa wamekuja si kuchukua jeneza lao bali kuomba tena likae hadi saa 10 jioni, kwani kuna ndugu wa marehemu ambaye alitarajiwa kuingia asubuhi kutoka Kenya, lakini amekosa ndege, hivyo angefika mchana. Niliwakubalia kisha wakaondoka wakiwa na gari lao walilokuja nalo siku hiyo. Na mimi nikaanza kufungua geti ili kwanza nilione hilo jeneza lao kama lipo. Ingawa mmoja wao aliniuliza kama nililitengeneza vizuri. Nikamuhakikishia kuwa mimi ndiye kiboko kutengeneza majeneza maeneo ya pale. Basi bwana, geti lilifunguka. Nikatupa macho moja kwa moja sehemu iliyokuwa na jeneza. Toba, halikuwepo wala dalili ya kuwepo. Lakini pembeni ulikuwepo ule mfuko wa rambo wenye maua ambao alikuja nao mmoja kati ya wale wateja wangu. Mungu we, ni kweli? Nilijikuta nikijisemea moyoni mwenyewe. Lakini kwa mbali nilijijibu mwenyewe kuwa ni kweli nilichokuwa nakiona mbele yangu. Sasa itakuwaje? Nilijiuliza mwenyewe. Hakuna jinsi, ndio hivyo. Nilijijibu. Ina maana nianze kutengeneza jingine chapchapu? Niliendelea kujiuliza mwenyewe. Kama unaweza anza kutengeneza. Nilijijibu mwenyewe tena. Hapana, sitengenezi. Inaweza kuwa ni vile vile. Nilijiambia tena mwenyewe. Nilizungusha macho kila sehemu huku nikiwa nimesimama katikati ya chumba changu, ambacho kilichokuwa na mbao mbao na zana za kazi. Kila nilipoangalia mahali nilipoliacha jeneza jana yake jioni, palikuwa kama hapajawahi kuwekwa kitu chochote kile. Niliishia kutingisha kichwa huku nikijilaumu kitu, lakini nikiwa sijui ni kitu gani nilichokuwa najilaumu nacho. Ukweli ni kwamba jeneza halikuwepo na sijui lilikwenda wapi. Ingawa usiku lilinitokea nyumbani, ina maana halikurudi lilikotoka. Huyu mama jirani yako ndiye anayekuchezea kwa mambo yote haya. Kama nilisikia sauti vile msikilizaji ikisema hayo maneno kichwani mwangu. Lakini najua ilikuwa mawazo yangu. Kisha nikafikiria sana kuhusu uamuzi wa kuanza kazi upya ili hapo saa 10 jioni watakapokuja wale watu wa kutengeneza lao au la. Nilipowaza sana nikagundua kuwa itakuwa ujinga sana kama sitalitengeneza jeneza jingine. Sasa watamchukuaje maiti wao kama sitalichonga upya? Kwa sababu halitalala kwangu tena, niliamua kulichonga jeneza jingine. Mpaka inafika saa 10:30 jioni wale wateja walikuwa hawajatokea. Na mbaya pia sikuwa nimemaliza jeneza lao. Lilibaki sehemu ndogo sana. Hata kama wangekuja isingekuwa tabu kumalizia wakiwa pale pale. Saa 10 na dakika kama 35 hivi, yani dakika 5 baada ya saa 10:30, nilisikia mlio wa gari lile walilokuja nalo asubuhi. Kwani ulikuwa kama unamisi halafu kama exhaust ilipasuka mahali. Kwa hiyo lilikuwa linatoa mlio mzito. Hao wanakuja, nilisema moyoni mwenyewe. Lakini cha kushangaza ni kwamba mlio huo ulikuwa unakaribia mpaka kwenye kibanda changu kwa upande wa kaskazini ambapo kuna njia kuu ya magari. Lakini hilo lao lilikuwa halifiki kabisa. Niliingia kwenye uchochoro fulani na kutokea upande wa pili ili kuangalia kama wana matatizo gani. Lakini sikukuta licha ya gari lao hata lolote jingine. Sasa mlio huo wa gari ukahamia kule kibandani kwangu nilikotoka. Nilirudi mbio, ingawa ukweli ni kwamba hakukuwa na njia ambayo gari linapita mpaka kule.
Nilipofika mlio ule ule wa gari lile ukarudi kule kule barabarani nilikotoka. Nikabaki nimesimama huku nikishangaa sana. Mpaka inafika saa 12 jioni walikuwa hawajafika, na kila wakati mlio wa gari lao ulikuwa ukiendelea kusikika. Ilipofika saa 1 wasiwasi uliniingia kuwa wale watu watakuwa wamekwamia wapi sasa, na mimi nitakaa hapo mpaka saa ngapi nikiwasubiri wao. Nilipata wazo la kuliacha jeneza nje, kisha mimi kwenda nyumbani kwa yule mama jirani, na kisha kumwachia maagizo kwamba niliacha jeneza nje. Wakija watu wanalitaka awaruhusu, kwani ni wenye nalo. Sawa, liko wapi? Yule mama aliniuliza huku akinifuata kwa nyuma kwenda kumuonesha. Tulipofika nikasikia tena mlio wa lile gari kwa barabarani. Safari hii ulikuwa juu zaidi na breki zikafungwa. Nikamwambia mama basi, kwani watu wenyewe ndio hawa ambao gari lao linasikika mlio huko barabarani. Nikakimbia hadi barabarani ambako nilisikia mlio. Lakini cha ajabu nilipofika sikukuta gari lolote. Achilia mbali lile ambalo niliamini ndilo. Niliguna kwanza msikilizaji. Kisha nikaacha tabasamu kama vile nilikuwa nimegundua nimefanya ujinga fulani vile. Niligeuza kurudi mwenyewe kibandani kwangu huku nikiwa nimekosa amani ya moyo kutokana na tukio lililojitokeza. Nilimkuta yule mama jirani akinisubiri kwa hamu kubwa, huku akinitania kwa kuniambia kwamba wateja wasiozingatia saa watanifanya nilale nje nyumbani kwangu kwa siku hiyo. Na mimi nilicheka, lakini nikiwa sina la kumjibu waziwazi kuhusu tuhuma zake hizo. Yeye alionekana kupenda kuendelea kucheka na kuendeleza utani ule kwa muda mrefu zaidi ya nilivyofikiria mimi. Nilimkatisha kwa kumwambia yale yale niliyomwambia wakati ule, kwamba naliacha jeneza nje ya kibanda changu cha kazi. Wakija watu na kujitambulisha kuwa waliacha toka jana yake wakaahidi wangelifuata kesho yake, basi awape, kwani kwa vyovyote vile watakuwa ndio wenyewe. Sawa, mimi nipo, mama jirani alinijibu huku akijikunyata kwa baridi ya ile jioni. Lakini kwa upande mwingine mimi kuna sauti kama ilikuwa ikiniuliza swali fulani. Nalo ni hili: wewe unamwamini vipi huyo mama jirani yako mpaka unamwachia kitu kikubwa kama hicho yeye? Je, kama yeye ndiye mbaya wako? Hiyo ni sauti ilikuwa ikisema nami kwa namna ya kusikika akilini mwangu, lakini nikaipuuzia moja kwa moja. Niliamua kuondoka mpaka nyumbani na kupumzika baada ya kuoga maji jioni hiyo. Mdogo wangu aliponiuliza kwa nini sikumfuata kumchukua kama nilivyomwahidi wakati naondoka asubuhi, nilimwambia aniache kila kitu na kisimamia mimi mwenyewe, siku ikifika tutakwenda. Akakaa kimya. Usiku nikiwa nasoma gazeti moja hivi kabla sijalala, yule bibi mwenye nyumba alimtuma mjukuu wake aje kuniita. Nilipokutana naye aliniuliza kwa nini sijampa maendeleo ya safari yangu, wakati na yeye alinishauri kwenda nyumbani kujiangalizia matatizo yangu. Nilimuomba msamaha kwamba toka nimerudi mambo yangu yamekuwa mengi sana, ndio maana tulishindwa kuonana na kumsimulia habari za safari. Hata hivyo, kwa mara nyingine tena nikasikia sauti ya Mwangwi ikinionya kutomwambia habari yoyote yule mzee, kwa kuwa huenda ni yeye ndiye mbaya wangu. We huoni siku zile baada ya kugundua una safari alikuwa hachoki kukuulizia na kujifanya na kusisitiza safari. Pale alikuwa anataka kujua kama utasafiri kweli au vipi, ili na yeye ajiimarishe anavyojua mwenyewe. Na si ajabu yeye ndiye alimfanya baba yako awe vile siku ile ya kufanya tambiko. Sauti iliniambia. Lakini pia nilikuwa na uzoefu na sauti. Kuna sauti ambazo zikikujia kwenye masikio na kupenyeza mpaka akilini, unaweza kuamini kwamba unachokisikia hicho ndicho wakati hata sicho.
Hivyo nilimwambia bibi kwamba matatizo yangu yote mzee wangu aliyasikia na kisha kunifanyia mambo ya kinyumbani kwetu. Wakati namwambia hivyo alikuwa akikaza macho kuniangalia kama vile alikuwa anategea kusikia nitakachomalizia kusema. Lakini mwisho baba aliniambia kuwa huyo mtu ananifanyia mchezo huo zake zimekwisha endapo atarudia tena. Nilimaliza kwa kumwambia yule bibi mwenye nyumba. Nilimuona akijiweka sawa kitini. Kisha akataka kama kusimama huku akiwa amiegemesha mikono yake kwenye bakora anayopenda kuitumia kitembea. Kwa hiyo toka umerudi hujatokewa na maajabu yoyote? Aliniuliza huyo bibi. Swali hilo kwangu nililiona kama lina mtego, kwani kama ni yeye mbaya wangu. Nikisema sijatokewa ataona nimemdanganya, kwani anajua jinsi alivyoendelea kunitesa hata baada ya kurudi toka Tanga. Lakini pia niliona kuwa lolote lile kwake ni sawa. Nikimdanganya kuwa sijatokewa atajua. Nikimkubalia pia atajua. Kwani kama ni yeye ndiye mbaya sasa ni kitu gani ambacho atakuwa hakijui? Ilibidi nimdanganye kwa kumwambia kuwa sijatokewa na maajabu yoyote yale, kwa sababu kama ningekubali kumwambia ukweli matokeo yake yangekuwa ni yale yale. Msikilizaji, asubuhi ya saa 1 mimi na mdogo wangu tulikuwa ndani ya daladala tukienda wote kazini kwangu. Yeye mdogo wangu alikuwa anakwenda kwa mara ya kwanza. Tukiwa tumeshafika lakini kwa mbali, huku nikiwa napaona kazini kwangu. Nilimuona yule mama jirani akiwa amesimama nje ya banda langu akiwa peke yake. Lakini kama anashangaa shangaa hivi. Mapigo ya moyo yalilipuka kwa kasi ya ajabu. Nikahisi kupungukiwa nguvu kwa haraka, alikuwa hajatuona. Nilipoangalia vizuri sikuona lile jeneza. Nikajua kwa vyovyote vile wale wateja walishafika kulichukua jeneza lao. Lakini je, mama alikuwa anatafuta nini asubuhi ile? Shikamoo mama. Nilimsalimia baada ya kufika. Alishtuka sana kusikia sauti ya salamu. Na mara akageuka. Aha, marahaba, afadhali umekuja, alisema mama yule. Vipi, kuna matatizo mama? Nilimuuliza licha ya kwamba sikuwa nimeliona jeneza. Akilini mwangu nilijua wenyewe walikuja kulibeba usiku nilipoondoka. Kama unavyoona mwanangu, jeneza lako mpaka naingia ndani kulala saa 4 usiku walikuwa hawajaja kulichukua. Lakini naangalia asubuhi sijaliona. Inawezekana walikuja wakalichukua wenyewe kweli? Mama alisema. Nilitingisha kichwa kwa maana haiwezekani. Halafu jeneza gani linafuatwa usiku? Nilijihoji mwenyewe bila kutamka. Basi kuna matatizo kijana. Tena kuna matatizo hasa, angalia sana. Mama alisema. Au limeibiwa. Sinasikia Dar es Salaam kuna vibaka sana. Mdogo wangu alisema akichangia tukio lile. Kuna wezi kweli, lakini si wa kuiba jeneza mwanangu. Mtu aibe jeneza akalifanyia kazi gani? Kama lingekuwa la dhahabu tungesema kweli, alisema mama akiwa amejishika kiunoni. Sasa jamani, sijui nifanyeje. Lakini hata hivyo sidhani kama na wao bado wana shida na jeneza. Hata kama kweli limeibiwa na wezi. Nilisema huku moyoni nikijua ni mchezo ule ule unaendelea kwangu. Nilimuomba mama aendelee na mambo yake huku nikimpa pole. Kwanza kwa kumsababisha kuchelewa kulala usiku. Pili kwa hofu iliyompata baada ya kuamka asubuhi na kugundua jeneza halipo.
Msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii. Mwandishi ni Juma Hiza, mimi naitwa Ananias Edgar. Msikilizaji, kama una kisa kama hiki na unapenda watu wengine wakisikie, tafadhali wasiliana nasi kwa namba zetu, anza na alama kujumlisha 255 757 43 23 48. Mimi naitwa Ananias Edgar.
Je, umehangaika kote kutafuta matibabu bila mafanikio? Unafanya biashara kwa bidii lakini hupigi hatua? Au chuma ulete imefanywa kuwa mchezo kwako? Kiboko ni Dr. Mkali Malela Herbalist Clinic. Uwe umetupiwa majini au umefungwa nyota, hapa ndipo kiboko yao. Fika leo ujionee maajabu na kutatuliwa tatizo lako tena kwa haraka zaidi. Huduma zao ni kuangamiza majini wote wa shari kwa kutumia jamvia, kutibu magonjwa yote yatokanayo na shirki za wanadamu, kutibu vidonda sugu visivyosikia dawa za kizungu, kutibu maradhi ya pumu, sukari ya kupanda, presha ya kupanda, kutibu vidonda vya tumbo kwa kutumia maua ya miti, kutibu ngili, kutibu kwikwi, tiba ya kigugumizi kwa watoto wenye umri wa miaka 3 hadi 7, huduma ya upandishaji nyota na kuing'arisha, kuondosha nuksi sugu mwilini, kuangamiza uchawi mwilini, tiba ya uzazi ya kutumia miti kwa akina mama, maradhi ya chembe moyo, ganzi za miguu na miguu kuwaka moto, tiba ya kifafa, tiba ya kuunganisha mifupa iliyovunjika kwenye ajali na tiba ya maradhi ya kuwashwa kwa mwili, kinga za mwili dhidi ya adui, kinga za miji dhidi ya vitimbi vya kishetwani, kinga za mashamba na nyinginezo nyingi. Watu wengi tu wamesaidiwa na Dr. Mkali Malela hadi wengine kumpatia zawadi ya gari kama shukrani kwake. Huduma zinapatikana siku zote kasoro siku ya Ijumaa na Jumanne pekee. Muda ni kuanzia saa 3 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Wapigie kwa simu namba 0716757373 au 0766040056 au fika ofisini kwao Kunduchi Meko, Dar es Salaam, Tanzania.